Ambaye nilikuwa ni class representative wa form 6 ambao amepita. Nakumbuka siku ya mwisho wakati nilikuwa naaga, wakati tuko darasa Flying College, kuna form 1 aliniuliza, "Vipi bro, ukimaliza form 6 tuenda jeshi?" Nakumbuka nilimwambia kwamba sina mpango wa kwenda jeshini. Lakini sijajua hata ilikuwaje, lakini nimefika tu nyumbani, mawazo yakabadilika, nikaamua kwenda jeshini. Ya, nilikuwa kambi ya Kibiti ambayo iko hapa hapa mkoa hapa, niyo kambi ya Kibiti. Nilikuwepo hapa kwa miezi yote mitatu. Japokuwa nilienda kwa kuchelewa, ila sikuenda kwa kuchelewa sana. Kwa sababu hata mawazo ya kwenda jeshini nayo yalikuwa kwa kuchelewa sana. Kwa sababu tulitakiwa turipoti tarehe 1 mwezi wa 6 kwamba form 6 wote wanatakiwa waripoti kambini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 7. Sasa mimi nikaenda jeshini tarehe 18. Na mafunzo rasmi ya kijeshi yalikuwa yanaanza tarehe 19, maana yake nilienda on time. Nilipofika tu pale nakumbuka nilifika usiku tarehe 19 nao tukaanza mafunzo. Unafika tu pale unatembea tu batabata, tembea tu batabata njia nzima ndo naelekezwa. Hapa military police, hapa ni jikoni, hapa ni mabweni, ni kichulachula, push up, ndo naelekezwa hivyo ya. Yeah. Kwa jeshini sio kugumu. Jeshini sio kugumu. Kwa unaponiona hapa ninacheo kama serviceman namba BM 9367.
Hujasikia, hujasikia. Hujasikia na kuelewa.
Kwa hapa mpaka nilipo, manake mtu akimaliza hii mafunzo ya JKT anakuwa na cheo cha serviceman namba BM 9367. Umenielewa? Maana hiyo namba ya JKT maisha kwamba amehitimu mafunzo yako. Na pia namshukuru Mungu sana kwa sababu niliapply tu chuo kimoja cha Muhimbili hapo Doctor of Medicine. Wakati nipo huko nakumbuka tu nilitumia tu simu yangu tu ku apply, kwa sababu sikutaka mtu yoyote aniapplyie. Kwa Mungu amenisaidia nikachaguliwa hapo Muhimbili Doctor of Medicine. Niliapply tu chuo hicho kimoja. Kwa kikubwa ni kupambana tu. Kikubwa ni kupambana tu, kusoma tu kwa bidii. Na pia kwa form 6 na kushauri kama kwa wale wenye mawazo kwamba niende jeshini au nisiende, option ni ya kwako mwenyewe, kwa sababu mimi hamna mtu hata mmoja ambaye aliniforce kwamba niende jeshini. Ni mimi mwenyewe tu nilikuwa tu nimebadilika, namwambia bi mkubwa, bwana mimi nataka niende wapi? Niende jeshini. Jumamosi nikapata hiyo wazo, Jumapili nikatoka Iringa nikaja huku, ndio hapo safari ikaanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kushtukiza, lakini ni hivyo tu, kwa sababu tayari nishaweka nini dhamira kwamba naenda wapi? Naenda jeshini. Kwa hiyo ukifika kule kama mtu hamna mtu aliyekuforce, unaenda tu kwa ni mambo tu ya kawaida tu. Kupiga push up kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku utaona kitu cha kawaida tu. Hamna mazoezi magumu. Kwa hiyo ukimaliza, kwa wewe ambao utamaliza form 6, kama unataka kwenda jeshini na usiende. Kwa mimi nitakushauri uende, lakini kama uende, kama unaona kuna kitu ambacho utakifanya ndani ya miezi mitatu ambacho unaona kabisa hapa nikifanya hivi naweza nikanisaidia nikapata hela, fanya. Lakini kama unaona tunaamka tunalala hamna chochote unachokifanya, it is better ukaenda wapi? Kwa sababu nipo kule, maana kuna watu wananipigia simu, oya, naomba nitumie hata 5,000, niko jeshini pale, naomba nitumie shilingi ngapi? Yaani nilikuwa nayo lakini sikutaka kufanya kumtumia. Umeona hapo? Ninayo kabisa, nikasema sifai, sikutumii. Wewe unakaa huku unakaa kaa tu.